Kikundi kimeanza 2019 tukiwa na wanachama 30, lakini kwa bahati mbaya
Hivi ya kuona.
wanachama wengine wametoka toka katika kikundi kwa matatizo mbalimbali, wengine kwa kuhama, wengine kwa shida tu ndogo ndogo. Wamebakia wanachama sasa hivi 20. Waliopo mbele yenu hapa ni wana kikundi cha Jitambue. Kikundi cha Jitambue kimesajiliwa rasmi kwenye halmashauri ya Chalinze. Kikundi cha Jitambue kina mwenyekiti, katibu, mweka hazina na mjumbe mmoja.
Msaada tuliomba miti na samaki, ufugaji wa samaki. Kuna ufugaji wa kuku, ila tuliomba huo tukaambiwa kwamba ushapata watu wengine. Tukaomba trekta, bekari. Sidhani na vitu vingine kama nitakuwa nimesahau. Ila ndio hivyo. Ila kwa tulivyojaliwa kufanikiwa tukaambiwa tutapata hiyo miti ndio tutaanza nayo, kwa sababu ufugaji wa samaki una utaalamu zaidi. Kwa hiyo tukaona miti tunaweza tukaimudu.
Mabibi na mabwana, mimi naitwa Linda Bezuidenhout. Tulishakutana mwaka jana tukazungumzia kuhusu maendeleo mnayotaka msaada wa hapa Gongo. Nashukuru Mwenyezi Mungu nikafika Marekani, nikatafuta taasisi, nikawahadisia kama kuna wamama wanahitaji msaada wa kilimo, uvuvi wa samaki au zao la asali, kufuga nyuki, vitu kama hivyo. Kwa nashukuru Mwenyezi Mungu nikaenda kwenye taasisi inayoitwa Africans Children's Fund. Kwa hiyo nilivyowaelewesha wakajitolea, wakasema sawa tutawasaidia, lakini kwa sasa kwa sababu ndo kwanza tunaanza, wakasema watatoa kiasi cha dola 2,000. Lakini kama jaribio kwanza wanataka waone, je, mimi Linda mwenyewe pia ni mwaminifu? Maana ni mara ya kwanza tunafanya kitu kama hichi. Je, nitazifikisha? Alafu pia wanataka waone, je, hicho kikundi nacho tukiwapa hizi pesa watazitumia kwenye miradi yao au ni maneno tu? Kwa hiyo wakasema kwa sababu ni jaribio tuanze na dola 2,000. Alafu watafuatilia kuona kwa kweli walifanya walichokiahidi. Kama mtapanda miti tutahitaji picture, kama mtafanya sijui uvuvi wa nyuki, mtakavyoona zile dola 2,000 zinatosha kwenye matumizi gani. Unaona? Kwa hiyo mkichukua ushahidi mkanitumia na mimi nikawapelekea, nikamwambia oh, nini wanawashukuru sana, wamefanya hichi hichi hichi, wanawaombea mzidi kufanikiwa ili muendelee kuwasaidia. Unaona? Kwa hiyo hili ni jaribio kwangu mimi na nyinyi. Kwa naomba msiniangushe, na nashukuru leo nitawakabidhi cheki yenu. Tutapiga picha hii niwafikishe, na wataona hizi habari wajue kweli Linda kafikisha. Kwa upande wangu mimi nimeshamaliza, itabaki mtihani kwenu nyinyi. Je, mtatimiza? Mkitimiza, wanafanyaga mkutano wao wa hiyo taasisi kila mwaka mwezi wa 11. Inakuwa tafrija kubwa sana. Yaani mwaka jana nilienda kwa sababu ya COVID, waliweza kukusanya dola 30,000 kwa muda wa lisali moja tu. Dola 30,000 ni kama milioni ngapi? 70? Kama milioni 70. Kwa muda wa lisaa tu. Mtu anaweza akasema mimi nauza saa. Unaona, Shaq O'Neal anaweza akasema nauza kiatu. Basi anakuja tajiri anasema nitanunua saa yako kwa kiasi hichi. Yaani wana raise funds, wanachanga yani hela ziwe nyingi ili zisaidie watu kama sisi Afrika. Kuna watu wengi sana wana matatizo. Sio Tanzania tu, nchi nyingi sana wanasaidia. Kwa hiyo sababu ya COVID kwanza watu walikuwa wachache, walipunguza umati, lakini kipindi cha muda lisali moja tu ile changa hapa changa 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 ikafika dola 30,000. Kwa hiyo alhamdulillah mwaka huu pia mwezi wa 11 watafanya tena tukio kama hilo. Kila mwaka Novemba wanafanya. Kwa hiyo mwaka huu nina imani kwenye projekta zao mtaonekana. Watasema hela za mwaka jana tumesaidia Tanzania, kundi la Jitambue tumewapa dola 2,000, wamefanya hichi hichi hichi. Kwa hiyo picha zenu zitakuwa kwenye projekta zitaonekana.
Inshallah kama kuna matatizo mengine bado tunahitaji hichi hichi, watasema hawa mama bado wanahitaji cherehani, bado wanahitaji nini. Kwa hiyo michango itakayokusanywa hiyo siku wataona wale wamama wa Tanzania tuwape shilingi ngapi mwaka huu. Bila shaka itaongezwa, haitakuwa 2000. Unaona eh? Kwa hiyo huu ni mtihani kwetu, naomba sana tupass ili msaada ujao uwe mkubwa zaidi na nyinyi mpate kujiendeleza.
Kikundi cha Jitambue kipo ndani ya kijiji cha Gongo, ni moja ya kikundi ambacho ni moja ya vikundi kimojawapo ya Jitambue kilichopo ndani ya kijiji na kina mradi mkubwa ambaye wa kupanda miti. Kwa msaada waliyeuomba kwa ndugu Linda, leo hii ametekeleza. Nimebahatika kwa macho kuona dola 2000 wanakabidhiwa kikundi cha Jitambue. Mwenyezi Mungu amweke, ampe uwezo wa kuyafanya haya na mengine.
Amin.
Na kikundi cha Jitambue mwepo makini kwa haya aliyoyatekeleza, muzidi kutekeleza yale ambayo tayari mliyoyaazimia kuyafanya ndani ya kijiji, ili kikundi chetu kiwe na upeo zaidi wa kukua.
Amin.
Na huyu ambaye tayari ameongoza mpaka kuyafanya haya, Mungu ampe moyo na azidi kuibua mengi ambayo tayari yazidi kuja ndani ya kijiji.
Amin. Amin.
Shukrani kubwa ninayotoa kwenu nyinyi, toka muda wa asubuhi mpo mpaka muda huu wa usiku. Kweli mmezamilia neno ambalo tayari lile mliokusudia mpaka mitihani iliyojitokeza. Mwenyezi Mungu aweze kumuondolea changamoto zote, kama kulikuwa na changamoto, lakini azidi kuziondoa, ili kama alipata misukosuko wakati wa kuja, lakini wakati wa kurudi arudi salama.
Amin.
Na wataalamu aliyowachukua warudi salama mpaka maofisini mwao.
Amin. Amin.
Niwashukuru sana. Sitazungumza mengi, niwape pole ya uvumilivu, niwape pole ya safari. Kwa niaba ya wanakikundi cha Gongo cha Jitambue tunatoa shukrani kubwa.